Ila Maua, mke wangu, najua iko vipi. Hii hali ya sasa hivi sasa ishaanza kuwa ngumu. Dawa zimeisha na inabidi kesho niweze kupata tena dawa. Na mimi ndani ndio ile hata akiba yangu imeshaisha kabisa, ni sina hata 100. Kingine niko nje nimeshakopa sana kwa marafiki. Kila mmoja ananidai. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kama itawezekana, sawa? Kama labda una marafiki zako huko, Yaani angalia basi. Nenda kaazime chochote kitakachopatikana ili kiweze kutusave hizi siku mbili tatu. Kwa sababu mimi sasa hivi hali yangu kidogo ishaanza kuwa iko poa. Kwa hiyo mimi nikirudi kazini tutawarudishia kiasi chao, unasemaje?
Sasa mimi nitamwomba nani hela?
Jitahidi sasa, maana mpaka nakwambia hivyo ujue nimeshakosa namna ya kufanya.
Sawa, ngoja nitajaribu kuongea na marafiki zangu, nitaangalia pia na vikoba kama nitaweza kukopa.
Okay, hapo hamna shida. Nakupenda sana kwa sababu unanihendo, yaani unanijali, unaniheshimu. Da. Mungu kanipa mke bora kia Mungu. Kwa kidogo sasa.
Sasa mama, mwenzako nimekuja hapa nilikuwa na shida. Yaani nimetoka nyumbani kule mume wangu anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo nimeangalia nikakuta jina langu bado sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana mnisaidie angalau lile jina nipokee mimi badala yake ili niweze kumsaidia mume wangu.
Hilo itakuwa ngumu kwa sababu hata huyo anataka kupokea yeye mwenyewe ana shida.
Mama we.
Kama wewe kwa kitendo cha kukusaidia wewe wakati yeye mwenyewe ana matatizo itakuwa ngumu. Hapo naomba tu vumilia mpaka jina lako litapokuwa limefikia utachukua pesa yako.
Na mwezi mkanisaidia kwa namna yoyote.
Itakuwa ngumu. Kutoka yeye mwenyewe ana matatizo na yeye hivyo hivyo kama wewe. Wewe vumilia tu, endapo itapokuwa tayari pesa yako utakabidhiwa.
Ningekupa shoga yangu, ila sinajua mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza umeambatana kwa tumetoa sana hela kuhusu sikukuu na huu mwezi wa kwanza ada za watoto shule, kwa ningekusaidia ila sina uwezo wa kukusaidia kwa sasa.
Jo. Yaani nimekuja hapa sio kwamba nimekumisi wala nini. Yaani unavyoniona hivi nimeshazunguka sana.
Mama we.
Nimeenda kwa mashoga zangu, nimeenda vikoba, hamna kitu ambacho nimepata. Yaani ukweli ni kwamba mume wangu mimi ana shida, ana matatizo. Alipata ajali, kwa hiyo hatuna hata chakula sasa hivi, pesa zimeisha. Kwa hiyo